Shikamoo.
Hiyo shikamoo kampe Mandonga. Anavyotamba Mandonga kwamba anapiga wazee, pambano ya Mandonga ibadilishwe nipewe.
Bwana, Mandonga huyu huyu.
Mandonga mwenyewe mchumba tu kwa faza. Mandonga huyo huyo.
Huyo huyo Mandonga. Ngumi inatakia anzia hapa, angalia mtu usoni. Kama nitaanzia pale, amecheza vipi? Nikiangalia kwamba kushoto kuzima, narudi kulia.
Bwana ni PMBet Ngumi Kitaa, lazima ulale. Sisi tupo kijiji cha Namungo na hapa tupo na wadau lakini ni wakazi wa huku kijiji cha Namungo. Mimi naitwa Kaina, nipo na Justa Julius. Bwana Justa, upo poa?
Niko poa na tunaendelea kuikata mitaa Namungo kama kawaida yetu.
Ndio. Bwana wadau, mambo vipi?
Kama fresh.
Mko fresh? Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Namungo utajiri upo?
Upo.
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 Sawa, mimi nikisema PMBet Ngumi Kitaa mnasema lazima mlale, lazima ulale. PMBet Ngumi Kitaa?
Lazima ulale.
PMBet Ngumi Kitaa?
Lazima ulale.
Na watalala. Kwa namna hii tutajua mengi zaidi. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Wewe unaitwa nani?
Saidi.
Saidi, unakaa huku?
Nakaa Namungo.
Mkazi wa Namungo kabisa.
Yeah.
Sawa bwana. Mambo brother?
Safi sana mambo.
Kwema?
Uko poa?
Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Hiyo shikamoo kampe Mandonga.
Mbona mapema jamani, akampe Mandonga tena sio wewe.
Yaani kwa sera iliyopo na uchungu uliokuwa nayo, anavyotamba Mandonga kwamba anapiga wazee. Mimi mzee naitwa Mr. Enoch Gunda Ongaro, kwa jina maarufu hapa Namungo naitwa Mr. Otorongongo. Mr. Otorongongo.
Otorongongo.
Bakari Ng'ang'a wawa tutu umbwa kala umbwa.
Rudia jina Justa. Rudia jina.
Nitarudia.
Rudia jina Justa.
Bakari tu totala mbwa bakala mbwa.
Ni ngumu sana kuielewa mpaka utoke kanda ya juu.
Mtoto mdogo haelewi.
Mimi nakwambia hivi hapa hivi kwa uchungu niliokuwa nayo na wana Namungo wanavyoongea na wanavyoitilia uchungu, wameniomba niombe pambano ya Mandonga ibadilishwe nipewe.
Bwana.
Au vijana mnasemaje hapo?
Ndio ipo ipo.
Lazima hiyo naomba ibadilishwe hiyo.
Saidi Mbelwa atolewe.
Nani atolewe? Aingizwe Mr. Enoch Gunda, Mr. Enoch Gunda jina maarufu Torongongo. Au Bakari Ng'ang'a wa watutu umbwa kala umbwa.
Kuna mtoto anaitwa Pweza popote alipo. Mwambie Mashada anamtafuta. Pweza kama Pweza. Mwambie alipo Pweza. Kuna Mashada anamtafuta afu oa. Ili pambano lizani mimi nacheza mimi na Pweza. Mwambie Pweza oa. Nakutafuta Pweza, Pweza nakutaka.
Atoki mtu hapo.
Mashada championi hapa naongea.
Atoki mtu hapo.
Mashada championi hapa naongea.
Huyu ni Mashada champion lakini tupo na mzee Torongongo.
Torongongo.
Huyu anaomba pambano na Karim Mandonga.
Ya.
Bwana kwanza sogeeni hapa. Kumbe bwana kuna wapinzani huku eh?
Huyu ni bingwa wa Namungo au bingwa wa Ruangwa.
Oa.
Ndio tunamtegemea.
Oa, mimi ndo championi wilaya ya Ruangwa. Sijaona kama championi kama mimi. Na mwalimu wangu anaitwa Mwandu. Mwandu mimi ndo championi wangu, yani ndo mwalimu wangu.
Saidi Mbelwa amepigwa onyo kubwa sana na Karim Mandonga.
Mandonga mwenyewe mchumba tu kwa faza huyo hapa wenyewe.
Kaambiwa
Mandonga mwenyewe mchumba tu kwa faza.
Mandonga huyu huyu.
Mandonga huyo huyo.
Huyo huyo Mandonga amejitangaza, ni TV na nini na mtandao ndio imemtangaza, lakini hana kitu.
Huyu huyu ana ngumi kaniki bwana.
Nakwambia hivi, hapa ndio kuna mzee tutoke wote. Yaani hii ngumi ukirushiwa, ukikinga, ukizuia ni shilingi 10,000, hela ndogo. Lakini kawaida yake nikirusha ngumi inatakiwa isindikizwe na mkojo.
Oa,
Kwa hiyo ndugu zangu, namuomba Mandonga na tena nampa onyo. Nataka aje ajue wachimbaji wapo, na wachimbaji wameamua kwamba wanitume mimi nikatoa onyo kwa Mandonga.
Sasa mimi nataka nijue Torongongo eh?
Ndio.
Mimi nataka nifahamu, yani ilikuwaje kuwaje mpaka wewe unamtaka Mandonga yani?
Kulingana na umaarufu wangu mimi, Maugo ananifahamu.
Umaarufu wa hapa Namungo nzima ama Ruangwa nzima.
Kwa Ruangwa kwa ujumla, kaulize mtoto mdogo kama mjui Torongongo. Hata mtoto mdogo ananifahamu Torongongo, na utapelekwa nyumbani kwa Torongongo.
Hiyo Ruangwa.
Ruangwa hiyo. Au kwa namna nyingine, kwa wengine walinijua kupitia mpira nikiwa katibu wa Namungo FC. Ina maana uanzilishi wa Namungo FC imetokea hapa. Story nzima kwa ujumla. Kwa hiyo huku tulikofikia juu ya ngumi. Sawa bwana, tulikuwa tujaingia kwenye mambo ya ngumi. Tumekuja kuona Azam wamejitahidi, wamepromote pale waliko mpaka pale walipofikia. Lakini bado huyu mdudu anaitwa Mandonga naona bado anaendelea kuongea.
Mandonga ni mdudu.
Na ni mdudu.
Yaani mtoto mdogo ama anabinywa tu.
Ni mdudu jamani. Nafikiri ni mdudu. Ni mdudu kabisa.
Kama mende au ni nyewe.
Na tunaangalia na mbu.
Mzee
Au mzee unasemaje kijana?
Mbu.
Ni mbu.
sasa Torongongo mazoezi yapo.
Ndio.
Mandonga anafanya mazoezi yule.
Nasema hivi, nataka muangalie ilitokea kama hapa Namungo FC imetokea pale. Uwanja huko pale. Mmeona uwanja eh? Ule uwanja ndio Namungo FC imetokea.
Je, kumbe bondia wengine wanaweza katokea Namungo? Naomba hiyo sasa ndio watu watajiuliza. Je, walijificha au walifanya makusudi?
Mzee yaliomo yamo, yaliomo yamo.
Nirushe za hivi zile za Mandonga, za hivi zile za Mandonga, au za hivi, au za hivi,
Mandonga anarushaje? Mandonga anarushaje kwanza? Mandonga anarushaje?
Za hivi.
Hizo ndo ngumi za Mandonga.
Hiyo ndio
Zinapigwa
Za hivi.
Mandonga.
Ngumi za Mandonga za hivi.
kama konde.
Ngumi inatakia anzia hapa, angalia mtu usoni. Kama nitaanzia pale, amecheza vipi? Nikiangalia kwamba kushoto kuzima, narudi kulia. Kama ni mzima kushoto, narudi kulia. Ndio kawaida wa ngumi za zamani ninavyoelewa.
Mzee wewe si yamo? Wewe si yamo?
Unaelewa?
Kijana naye si yamo? Mimi nipigieni hapo dancing kwanza. Yaani nataka ile jab light nione yamo.
Sikiliza. Sikiliza mwisho wa mtangazaji. Mimi nina weti ndogo, Faza na weti kubwa. Ngumi ina sheria zake. Yaani ngumi, sparring mimi nipo padi hivi na sina padi, mzee ana padi. Spy hiyo hivi, hii sio sparring. Ngumi na sheria zake.
Mimi kilo langu mimi
Oa, jamani.
Tupa utamu.
uzito wangu ni 85.
Oa, nina kitu kimoja cha mwisho cha kuongea.
Uzito wangu ni 85.
Nina kitu kimoja cha mwisho cha kuongea.
Haipungui na wala iongezeki.
Nilimpiga bondia wao, bondia wao. Nilimpiga bondia wao hapo wenyewe Mbekenyera anaitwa Boy Kamgunya kwao Nachingwea. Boy Kamgunya. Nilimpiga hapo Mbekenyera.
Huyu bweka yupo usiku wa ngumi kitabu.
Hasa nilimkanyaga, mwambie Boy Kamgunya. Oa, arudie, ngumi wanarudiana. Mwambie naye arudie. Hapo simtaki Boy Kamgunya, namtaka Pweza. Sio Pweza tu. Kuna mwingine anaitwa nani huyo hapa yenye Chidi Mkali. Blaza mmoja anakaa hapo kati. Oa, kuna huyo nani usijue anaitwa Edu Mwamba. Oa, hao wote mimi nawataka. Siongei nini, siongei nini.
Kumbe sasa ushasafisha kote huko.
Oa. Kwanza hapa yenyewe mnanichelewesha, mimi naingia mazoezini.
Ah, wala subiri bwana.
Oa, mimi mnanichelewesha.
Oya familia,
Oa, naenda mazoezini.
familia basi familia eh? Bwana we.
Oa, naenda mazoezini.
Ah bwana, huyu ndo familia wetu bwana, tulipo naye hapa kijiji cha Namungo, lakini mzee ametuambia mengi zaidi kuhusiana na uwezo wake, lakini tutazungumza naye. Huyu anajua historia nyingi zaidi kuhusiana na hii Namungo. Huku ndo chimbuko la Namungo FC. Anatuambia hapa baadaye tukienda pale katika viwanja vya Namungo, lakini sasa hivi hapa ametuambia kwamba yeye anachokitaka arudishe heshima. Kwa nini Mandonga amesema anapiga wazee? Kwamba yeye sio mzee na ana uwezo wa kumpiga Mandonga.
Kwa kifupi, wazee wamepata mtetezi.
Ehe, asante ndugu yangu umenikumbusha.
Wazee wamepata mtetezi.
Tuko ulingoni, wani msiogope, tutawakilisha vizuri wazee na tunataka tuonyeshe kwamba wazee bado wanaweza.
Limeisha hilo.
Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.